Tano kwa siku unatulia, unamaliza tano kwa siku unatulia mpaka tarehe 23 nadhani ndio tutakuwa mwisho wa kupiga kura. Kwa hiyo mambo yatakuwa vizuri zaidi na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa mara nyingine tena, mama Mapambano, Mama Mwamini, karibu sana.
Mwamini. Asante sana.
Mbona sikusikii? Sogeze. He.
Asante sana.
Habari za toka tuachane.
Nzuri za shughuli za majukumu nzuri.
Nzuri, habari za majukumu. Pole pole na hongera.
Asante sana.
Mnajisikiaje kuingia kwenye mchakato wa mwisho?
Kwa kweli najisikia faraja. Yaani najisikia faraja sana, na hapa kilicho kikubwa tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutufikisha hatua ya mwisho tuweze kufanikiwa malengo yetu.
Tulipoondoka siku ile tuliendelea kuwasisitiza wasikilizaji kwamba waendelee kupiga kura na mambo kama hayo. Mliondoka na picha gani siku ya kwanza tuliowaita hapa?
Kwa kweli tumeondoka na picha nzuri sana kwamba kwanza tumeshukuru kwamba mnapotujali, CG mnatujali sana. Na tulivyoondoka kufika majumbani kwetu tukawa tumeshapata kuhamasishwa na watu wengine wakawa wanatutafuta sana. Tukawapa namba zetu na wakaendelea kutupigia kura na mpaka hivi wanaendelea kutupigia kura. Hivyo basi sisi kubwa tunaloliomba wana Tabora na Tanzania nzima, mnapotusikiliza tunaomba mtupigie kura kwa wingi ili na sisi tuweze kufika walikofika wenzetu.
Mama Mwamini, unaiamini nguvu ya CG?
Nguvu ya CG ni kubwa. Imetufanya sisi tumesikika sehemu ambazo hata hatujawahi kusikika.
Sawa. Sawa. Uliwahi kuniambia kwamba filamu ya Mapacha ni historia ya ukweli na ni filamu iliyotengenezwa hapa hapa Tabora. Mnajisikiaje kuwa kwenye listi ya filamu kubwa kutoka Dar es Salaam na nyinyi mumo?
Kwa kweli najisikia ni vizuri sana. Na hiyo story ni ya ukweli.
Okay.
Nadhani mmoja wao kati ya mapacha mmoja leo nimekuja naye hapa, mwenyewe atatoa ushahidi ulivyo mzuri.
Okay. Aha. Sawa. Wakati naangalia ukurasa wa SZIFF nikakuta kuna filamu inaitwa More Than a Women, kuna filamu inaitwa Kesho, kuna filamu inaitwa Hulka Mbaya, kuna filamu inaitwa Malkia wa Nguvu, kuna filamu inaitwa Mapacha ambayo ni ya kwetu, kuna filamu inaitwa Kazoa Ndani ya Imani, kuna filamu inaitwa Chanuo, kuna filamu inaitwa Wivu, kuna filamu inaitwa Siabonga na kuna filamu inaitwa Sumu.
Ndio.
Hizi ni filamu ambazo zimeingia, filamu bora zilizoingia. Sasa nikashangaa, hii si ya kwetu, hii Mapacha si ya kwetu.
Ndio.
Nikasema sasa, nikamuuliza Lukungu, nikaambiwa kwamba hii Mapacha ndio ya kwetu.
Ni kweli.
Nilisikia furaha kusema kweli. Niliona sikupoteza nguvu za bure kuambia watu wapige kura. Yeah.
Asante sana.
Wakati mnaangalia ile praise, jina lenu linatajwa, mlijisikiaje?
Kwa kweli tulijisikia ni faraja sana. Kwa sababu tuliokuwa katika kinyang'anyiro ni wengi, lakini tuliofanikisha kuingia kama hivyo ni wachache. Na hata hivyo bado hatujachoka. Tunamuomba Mungu mpaka tutafikia mwisho.
Sawa. Na hatutaweza kujua kwamba kura zetu zimepigwa nyingi mpaka pale siku ya usiku wa tarehe 23. Ni nani ambaye atakwenda kutuwakilisha Dar es Salaam?
Atakayekwenda kutuwakilisha, inawezekana hata mimi nikaenda vile vile, si ndio?
Okay.
Lakini tulivyojipanga, ina maana katika kundi tutawakilisha watu watatu. Ila mmoja ndio ataenda kutuwakilisha pale.
Okay.
Sisi wengine tutamsindikiza.
Kuna baadhi ya watu waliniambia kwamba kwa nini na promote Mapacha tu, si promote msanii bora wa kike na msanii bora wa kiume. Nikasema wakati naamua kufanya kusema kupiga kura, mimi naipigia kura filamu kwa sababu filamu ndio ambayo inabeba dhima ya Tabora. Lakini Mama Mwamini, ukipata tuzo hiyo ni ya kwako mazee.
Ni kweli.
Sisi hatupigii kura msanii mmoja, sisi tunapigia kura filamu kwa sababu filamu inapotoka imetoka Mapambano, Mapambano ikitoka imetoka CG, CG ikitoka imetoka watu wa Kaliua, watu wa Tabora.
Kula. Ni kweli. Ni kweli mkoa mzima.
Lakini leo mtemi wangu akichukua tuzo, hii ni ya kwangu, hii ni ya kwangu.
Ni ya kwangu.
Ni kweli.
Ni kweli.
Sasa nguvu itakuwa haionekani. Naomba nizungumze na Mtemi.
Asante.
Mtemi, kwanza pole sana, naona mchakato wenu kwa upande wa pili haukuwa mzuri.
Da, kweli. Lakini yote na yote tunasema tunamshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea.
Sawa.
Asiyekubali kushindwa si mshindani.
Si mshindani. Sawa, hebu niambie, Mapacha imeingia kwenye mchakato wa mwisho na nimekutajia list ya filamu. Kwa mfano nilikuwa naangalia Siabonga juzi, ni filamu moja kali sana. Yaani script yake imeandikwa vizuri, imeshutua vizuri.
Japokuwa kuna makosa, unajua ukiangalia sinema zetu wanatoa makosa, kuna wachambuzi wanatoa story pale za, kwa hiyo wanatoa makosa filamu ambazo hata Mapacha niliangalia kipande cha mwisho nikakuta mchambuzi anaichambua scene mlivyokuwa mnakata na nini, lakini hatimaye si wao hata kama wanachambua, si kura zetu ndio zinazungumza.
Ndio. Naam, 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 naam.
Okay, nilikuwa nataka nikwambie wakati mnaambiwa mnaingia kwenye mchakato wa mwisho, ulijisikiaje?
Kwanza niseme nimejisikia furaha sana. Nimejisikia furaha na hii yote Mwenyezi Mungu anaonyesha tu yupo pamoja na sisi watu wa Tabora na sio pamoja na mapambano peke yake. Nasema kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuonyesha njia watu wa Tabora kwamba nini tufanye. Ametuonyesha uthamani wa sanaa yetu watu wa Tabora. Wana Tabora wameonyesha uzalendo mkubwa, wamepiga kura kwa wingi na bado wanaendelea kupiga kura kwa wingi kwa kuhakikisha mkoa wa Tabora unaibuka kidedea katika filamu bora nchini. Nakumbuka kabisa kwamba hizi filamu ikishinda Tabora imeonekana nchi karibu 8 Afrika. Kwa hiyo tayari tumeitangaza Tabora kinamna nyingine tena nchi 8.
No. Okay.
Kwa hiyo mimi hilo nafurahi sana, wana Tabora wana umoja kwa kweli.
Mama Mwamini, wakati unaniambia kuhusiana na hii filamu uliniambia kwamba ni historia ya kweli. Hata wakati nilipofika sehemu nilikuwa najitapa kwamba unajua hii ni filamu ya kweli, filamu yetu na nini. Na sasa unajua na mimi siku moja nina connection. Sasa nilikuwa namwambia mtu yuko Dar es Salaam kwamba yani hii filamu lazima ipite. Yani nilikuwa nasema hizi filamu zangu lazima zipite.
Sawa sawa.
Akaniambia kwa nini? Nikamwambia hii moja ni historia ya ukweli. Akasema ah, nilikuwa sijui. Na huyo mtu anafanya kazi kwenye shirika hilo ambalo nyinyi mmeshindanisha.
Ehe. Ehe.
Ilivyotoka akanitumia ile picha, akaniambia Najat, hii filamu imepita kwa nini?
Ehe.
Ha! Kwa hiyo ina maana kwamba yaani mlifanyaje mpaka watu wakapiga kura nyingi sana?
Ehe.
Nikamwambia mimi sijui. Lakini obviously ni kwamba tulikuwa tunasisitiza kwenye radio kwamba watu wapige kura. Sasa tumepeleka ule uzalendo mbele.
Asante sana.
Sawa kabisa.
Ni kitu gani ambacho kinakuumiza sana unapoangalia filamu ya Mapacha?
Kitu kinachoniumiza mimi ninapoangalia filamu ya Mapacha ni pale tu mwanangu ambaye nilikuwa sifahamu kama ni mwanangu, na baada ya kufika naye hapa matatizo yaliokuwa yanamkumba nilijua ni katika vile vipande vya kusema kujiunga na vikundi vya wahuni. Nilienda kumchukia sana mwanangu, kumbe nikawa na mtuhumu ambaye mtu ambaye hana kosa. Umeona?
Una maana gani hana kosa?
Kwa sababu mimi mtoto nilipofika naye, nilikotoka naye alikuwa na tabia nzuri. Umeona? Kufika hapa nikawa napata kesi za ajabu, nashtakiwa, nafanyaje, majirani wananichukia. Umeona kwamba huyu mtu ni kero. Umeona? Lakini mimi nilikuwa sifahamu lolote. Lakini ndio nasemaga hivi, siku ya siku itakuja ijulikane ukweli uko wapi. Na kweli hatima yake siku yenyewe mimi nimekaa nyumbani nakuja ambiwa kwamba mwanao amepigwa, kwamba kaiba. Nikabaki na tahayari. Siku ya pili namuona yule mtoto anakuja na askari. Umeona? Anafika ananiambia mimi kwetu ni hapa. Lakini walichokifanya wao ni kunitoa pale nyumbani na kunipeleka eneo husika la tukio kwenda kumkuta ambao nilienda kukuta mtoto. Mimi mwenyewe nilitahayari. Niliumia na nikadondosha machozi. Lakini sikuwa na jinsi. Kikubwa nilipata mwanangu, nilimshukuru Mungu.
Kati ya hawa wawili waliomo humu studio, yupi ambaye aliibiwa?
Ni huyu hapa.
Huyu hajaibiwa.
Okay, naomba nizungumze naye. Huyo ndo Kurwa, huyo ndo Doto.
Huyu hajaibiwa. Huyu ni Kurwa.
Huyu Kurwa.
Okay, sawa. Hey, Kurwa, mbona umefanana na mama yako sana?
Se?
Ulikuwepo kwenye filamu ya Mapacha, mambo kwanza.
Poa, ni aje?
Mbona niliambiwa ulikuwa muuni muuni, mbona nakuona uko smart, umevaa na tie kabisa kwa sababu uko na mamako.
Unajua ile ni kazi, sanaa ni kazi kama kazi zingine.
Oh.
Kwa hivyo story ninavyoandika ikinitaka niwe vyovyote nitakuwa. Kwa hiyo story ili baada ya kumaliza kuiandika ilinitaka niwe vile.
Unaitwa nani kwanza?
Majina full au jina langu naotumia sasa.
Majina full na jina lako la kisanii.
Kwa majina full naitwa Daim Maktubu. Lakini Daim, Daim, D-A-I-M, Daim.
Daimu. Daimu. Okay.
Daim Maktubu, lakini jina la sanaa ndo kama lile uliloliona katika filamu ya Mapacha, naitwa Mark.
Mark.
Yeah.
Okay. Mamako aliniambia kwamba ilikuwa ni story ya kweli. Wakati unakuja kujua ukweli kwamba uliibiwa, ulijisikiaje?
Niliumia kwa sababu niliishi na yule mama wa kambo nikifahamu maisha yote kwamba yule ndio mama yangu mzazi.
Hivi ni wa kambo ama ni mama ambaye alikuiba? Tunamuita mama wa kambo.
Ile yani labda tu ni kwa ufupi kidogo nielezee.
Ehe.
Ile story wakati naiandika au tunaiandika, tuliandika watu wawili, mimi na msanii mwenzangu.
Sawa.
Unaona, wote tukitoka Mapambano Arts Group chini ya mwenyekiti wetu Bwana Rajabu Nyundo. Wakati tunaandika ile story tulifikiria kitu kimoja, sababu ile story ni ya kweli kama anavyokuambia mama yangu. Lakini wakati tunaiandika
Vipi tena? Maneno yameisha?
hapana. Labda niseme kitu kimoja kuhusiana na wale mapacha.
Umesema unaniambia kwa ufupi.
Nataka nikuelezee kuhusu ile story kwa ufupi.
Sawa.
Ni kwamba ile story ni mama yangu mimi ambaye tuliandika, alikuwa akiishi Kondoa. Wakati anaishi Kondoa alipata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito ililazimika arudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kujifungua.
Sawa.
Lakini wakati arudi nyumbani kwenda kujifungua, wao walikuwa wakijifungua kwa utaratibu wao wa kimila. Haijalishi una elimu kiasi gani au vipi, lakini ililazimika urudi nyumbani kwenda kujifungua nyumbani. Kwa hivyo aliporudi nyumbani, nyumbani kuna mkunga. Katika ile story kama uliona kuna flashback pale. Yule mkunga wakati anamsaidia mama kujifungua, mama aliweza kupoteza fahamu. Mkunga yule historia yake pia, ye hakuwahi kupata mtoto katika maisha yake.
Sawa.
Kwa hivyo mama wakati anajifungua alijifungua mapacha. Muda huo wakati mkunga anamsaidia, mama alikuwa akapoteza fahamu. Mkunga alitumia nafasi ile kuweza kubeba mtoto mmoja ambaye alimbeba Maki. Baada ya kumbeba Maki, mama anakuja kurudisha fahamu zake, alielewa kwamba ana mtoto mmoja ambaye ni Daimu. Baada ya hapo maisha yaliendelea, mama aliweza kurudi kuendelea na kazi zake, lakini baadaye yule mkunga baada ya kuiba yule mtoto naye aliweza kudisappear, aliondoka eneo lile. Alipoondoka alienda kuendelea na maisha yake, lakini mwisho wa siku mama alienda kastaafu kazi kule, ililazimika arudi kwa kakake sasa. Baada ya kurudi kwa kakake sasa, jinsi unajua damu ni nzito kuliko maji, sio?
Ndio.
Kwa hiyo aliporudi kwa kakake, eneo ambalo alikuwa anaishi kakake sasa ndilo eneo ambalo anaishi yule mkunga. Sio, unanielewa vizuri?
Sawa.
Sasa yule mkunga mwanae ambaye ndio yule Maki alimuiba, ambaye haikuwa damu yake, alikuwa na tabia chafu sana, ambaye alikuwa ni mwizi, kibaka, yani tabia zote chafu chafu za ovyo ovyo.
Ambaye alimuiba.
Ilifikia hatua mpaka jamii nzima aliyokuwa akiishi ilikuwa inamuogopa. Kwa hiyo anapokuja kurudi Daimu sasa katika eneo lile, sasa lawama, matukio yote ambayo alikuwa akifanya Maki wanakuja kumfananisha nayo Daimu, ambapo sio kweli alikuwa akiyafanya Daimu. Kwa hiyo maana sasa mama mpaka ilifikia hatua kama alivyokuwa anakuambia hapa, mama anamlaumu mtoto wake kwamba inakuwaje unakuwa mwizi, unakuwa kibaka, unakuwa hivi, unaletea sifa mbaya. Kumbe hajui kwamba anayemlaumu sio mhusika, mhusika yupo mwingine, lakini wamefanana wale mapacha, naye hakufahamu kwamba alijifunguaga mapacha.
Wako mapacha.
Yeah.
Kulikuwa kuna ugumu gani wa Daimu kuandika ile story ikiwa kama inagusa maisha yako moja kwa moja?
Kwanza niseme kitu kimoja, ile story wakati tunaiandika sikufikiria kama tungeweza kuishoot Tabora.
Okay.
Sisemi kwamba Tabora hatuna uwezo. Tabora tuna uwezo, lakini tulifikiria kwamba kwa sababu tulikuwa tuna connection kubwa, mwenyekiti aliweza kutuunganisha na wasanii akiwepo kidogo na wasanii wengine kina Sajuki, wasanii wa Dar es Salaam. Tulifikiria kuifanya mbele zaidi.
Sio Sajuki, sio Sajuki na Kojak.
Marehemu muda huo.
Kojak, samahani, Kojak.
Okay.
Ehe. Kwa hivyo
Lakini ni muda mrefu toka Sajuki afe.
Kojak, samahani. Kwa hivyo tulifikiria kuishoot kule na tulikuwa tayari tuna connection Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kwa hivyo wakati tunafikiria kwenda kuifanya kule, tulikuwa na director wetu ambayo yuko timu nzima ya Joza Media ambaye ni Kivumbi Ability. Kwa hivyo Kivumbi akasema hapana, hii story mimi na uwezo wa kuifanya, sio lazima nikaifanya Dar es Salaam. Hatukuamini, binafsi mimi mmoja wapo sikuamini. Nikasema hapana bwana Kivumbi, hii kazi unaweza kuishoot kweli? Kwa sababu mimi ninachotaka ni kwamba niwe mapacha. Nafanya nini niwe mapacha? Na ninavyofahamu mimi Tabora sijui kama naweza tukafanya kazi hii. Akasema mimi naweza.
Unachotaka wewe uwe mapacha?
Yeah.
Kwani mwingine yuko wapi?
Aishafariki.
Hayupo. Ni mimi.
Kivipi?
Yeah, ni mimi.
Okay, kwenye filamu mko wawili ni mapacha.
Yeah.
Daimu unaniambiaje kwamba ni wewe? Hapo unanichanganya. Okay, story ya ukweli ni kwamba yule ni mtu tu mmoja ama ni watu wawili, mmoja amefariki ama vipi?
Kiuhalisia yule ni mtu mmoja.
Sawa, nimeelewa. Asante sana. Ni Mama Mwamini ambaye yeye ni mlezi mkuu nisema kikundi cha Mapambano Arts Group, lakini ndo
Ndiyo.
Ndio, ndio.
muhusika pia ambaye amecheza kwenye filamu hiyo baada ya kuibiwa watoto wake, baada ya kuibiwa mtoto wake. Msikilizaji, tunamalizia mazungumzo haya hapa, niwatakie kila la heri, tutaendelea kupiga kura na naamini ushindi ni wa kwetu.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana Majani.
Haya.